Mimi waga nashangaa kwa kitu kimoja hapa duniani, kwani mimi kwanza zaidi sana na hofu ya kitu kimoja hiki ya kwamba nini, sisi binadamu waga tunaogopa sana kifo, yaani zaidi sana mimi hapa eh? Ukiniambia Zara kufariki wewe, oh, mimi mwenzangu nitakuwa yaani nitakimbia na miguu mpaka hata nifike Kinshasa huko.
Kweli mume wangu, nataka kueleza kitu kimoja, utanikubalia? Ni maneno mafupi ambayo nataka kueleza, naomba unisikilize.
Asante baby.
Kweli baby, unajua kile nakupenda sana hata kuliko na nakupenda kuliko hata mimi. Oho, nataka kueleza kitu kimoja, kwa baadaye utaitwa baba.
Unataka kumaanisha nini?
Nataka kumaanisha ile ujauzito wako.
Hivi wewe binti, kwani wewe unafikiria kwanza kabisa mimi hapa? Hmm? Mimi hapa kabisa ninao muda wote wa kuweza kucheza na wewe? Asante. Alafu ukiwa umefikiria kwamba mimi hapa kwangu nimekuja kuweza kuja kunipatia ujauzito wako ule, umepoteza. Na umepoteza kabisa. Sababu mimi nilikwambia kwamba usichukue ujauzito wowote. Fikiria kwamba hili nyumba ninalipangia. Hapa mjini mimi niko hapa mwenyewe kabisa. Siishi hapa na familia, sina hapa jamii, sina hapa mtu yeyote yule.
Kweli kweli mume wangu.
Isha hapo hapo. Fikiria kwamba mimi ni mtu ambaye nilikuwa nikikutania tu. Na ni huo ni utani kabisa, huu utani kabisa. Na ndio maana mimi siku zote huwaga nasema kwamba wewe ni mtu ambaye kabisa ni mkahaba. Hivi kama wewe unafikiria kwanza mimi hapa nitakuwekea wapi? Nitakuweka wapi gharama zako wewe nitaziweka wapi? Eh. Utakuwa umepotea kabisa wewe. Utakuwa umepotea, hujaulizia storia yangu mimi. Mimi ni mimi kabisa, hujaulizia storia mama. Umepotea. Wewe na huo ujauzito wako nenda na uondoke humu ndani. Kwani hapa kabisa hamna yule yote ambaye anaweza kugharamia wewe na yule mtoto. Eh?
Kweli waza mimi kweli nilikuwa kudanganya kama na ujauzito wako. Siwezi kuwa na ujauzito kama mtu kama wewe. Eh. Nakueleza siwezi kuwa na ujauzito wa mtu kama wewe. Nilijua unitaki kabisa. Nilijua unanichezea tu bure. Inakuwa kama sijui nini.
Hivi uko serious?
Ah.
Eh.
Tena naondoka na tangu leo na tangu sasa usiwahi kuniona.